بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu katika siku tukufu kama hii inasema tarku ma la ya'nik, tarku ma la ya'nika, kuyaacha yale yasiyo kuhusu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ishtaghilu bima yanfa'ukum, shughulikeni, yafanyeni yale ambayo yatakuwa na manufaa kwenu nyinyi, yale ambayo yatakuwa na faida kwenu nyinyi. Wayanfa'u ikhwanakum, na yale ambayo yatawafaa ndugu zenu. Watajannabu ma yadhurrukum, na mujiepushe na yale ambayo yatakwenda kuwadhuru nyinyi. Wayadhuru ikhwanakum, na yatakwenda kuwadhuru ndugu zenu. Fahadha ma umirtum bihi, jambo hili ndilo ambalo mumeamrishwa kwalo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, Min husni islami lmar'i, kutokamana na uzuri wa muislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuyaacha yale yasiyomuhusu, yawe ni ya kidunia, yawe ni kiakhera. Uzuri wa mtu ambaye ni muislamu ni kuyaacha yale ambayo kwamba yasiyomuhusu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2317. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5911. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal maqsudu fil hadith, na makusudio katika hadithi hii, anna min kamali mahasini islami almuslimi, kwamba miongoni mwa ukamilifu wa uzuri wa muislamu wa mtu, wa tamami imanihi, na kukamilika kwa imani yake, ibtiadu amma la yahusuhu, ni kujiepusha na kujiweka mbali na yale ambayo hayamuhusu, wala yuhimuhu, na wala ambayo sio muhimu kwake yeye, wama yufiduhu, na yale ambayo hayatampa faida, min alaqwali wal a'mal, kutokamana na maneno na kutokamana na vitendo, wa adamu tadakhulihi fi shu'uni ghairihi, na kujiepusha na kuingilia mambo ambayo ni ya mtu mwingine yasiyomuhusu, wa adamu iltifatihi ala ghairihi, na kujiepusha kuyageukia yale ya mtu mwingine, fima la yanfa'uhu, katika yale ambayo hayatokuwa na manufaa kwake yeye, wala yufiduhu, na wala hayatokuwa na faida kwake yeye. Wayadkhulu aidan fi umumi almaana, na inaingia hii katika upande wa maana kwa ujumla, katika kujiweka mbali na yale ambayo yasiyokuhusu, yale ambayo yatakuwa hayana faida kwako wewe. Alibtiadu amma la yani mimma harrama Allah, mambo ambayo yanayoingia kwenye hadithi hii vile vile ni kujiepusha na kujiweka mbali na yale yasiyokuhusu kutokamana na mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama karihahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na mambo ambayo aliyachukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fa inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, a'azzana bilislami, alitupa nguvu na akatuweka watu wa juu kwa kupitia Uislamu. Waja'alana min atba'i sayyidil anami sallallahu alayhi wasallam, na kutufanya sisi Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faman ittaba hada au faman ittaba huda Allahi rafa'a Allahu qadrahu, yule ambaye atakuwa tayari kufuata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua daraja na atampa thamani mtu huyo. Waman ibtagha al-izzata bighairihi, na yule ambaye ataamua kutafuta utukufu, nguvu, cheo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, adhallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha, Mwenyezi Mungu atamfanya adharaulike, awe hana thamani, ni mtu wa chini, ni mtu duni. Fi dunya wal akhirati, katika hii dunia Na kesho akhera, yani siku ya malipo. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walillahi al-izza, na kwa Mwenyezi Mungu jalla fi ula ndiyo kuna utukufu na ndiyo kuna nguvu, walirasulihi, na kwa mtume wake Muhammad, walilmu'minin, na kwa waumini vile vile, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafik hawalifahamu jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwenye kutafuta izza, yule mwenye kutafuta nguvu, yule mwenye kutafuta uwezo na quwwa, unapatikana kwa Allah jalla fi ula. Kwanza. Pili, unapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, unapatikana kwa waumini wa Allah jalla fi ula. Lakini yule ambaye kwamba ataamua kutafuta izza na utukufu na nguvu sehemu nyingine, atambue ya kwamba ameingia sehemu ya wanafiki. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakinna almunafiqina la ya'lamun, na lakini wanafiki hawalifahamu hilo kwamba izza na nguvu na utukufu upo kwa Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Munafiquna aya nambari 8. Fala yahtaju al-abdu, aimuhitaji mja yoyote, ila an yaltafita fi dhahirihi, kugeuka upande wake wa dhahiri, wa batinihi, na upande wake wa siri, ila ghairi hadha ad-dini al-kamili, akaenda kinyume na dini ambayo kwamba hii iliyokamilika, fi aqidatihi, katika imani yake iliyokuwa sahihi, wa akhlaqihi, na tabia zake zilizokuwa njema, wa fi muamalatihi wa ibadatihi, na katika kuamiliana na watu na ibada zake. Hii ndiyo dini iliyokamilika. Yule ambaye ataamua kwenda kinyume na dini hii ambayo kwamba iliyotupa nguvu katika dunia na mbele ya Allah jalla fi'ala, basi ajue atakuwa ni miongoni mwa wale wanafiki na watu walioipata hasara. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, man kana yuridu li'izza, yule ambaye atakuwa anataka nguvu na utukufu, falillahi li'izzatu jamia. Taala ndiyo kuna nguvu zote na ndiyo kuna utukufu wote, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 10. Waqala al-Khalifatu ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na amesema khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni khalifa wa pili au kiongozi wa pili baada ya mtume kuondoka duniani, akawa ni mwenye kushika khatamu Abu Bakari radhiyallahu anhu, kisha baadaye akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ar-Rashid, ambaye ni kiongozi aliyekuwa muadilifu, inna kunna adhalla qaumin, hakika yetu sisi Waislamu tulikuwa ni watu ambao kwamba ni wanyonge, tulikuwa ni watu ambao ni madhalili, watu ambao hawana nguvu. Fa'azzana Allahu bilislami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa nguvu kwa kupitia huu Uislamu. Famahma natlubu li'izza bighairi ma a'azzana Allahu bihi, kwa namna yoyote ile tutakapoamua sisi Waislamu wa leo kutafuta nguvu na utukufu kinyume na nguvu ambazo Allah alitupa kupitia Uislamu na dini hii, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, Mwenyezi Mungu atatufanya wanyonge, atatufanya watu duni, kama leo ilivyo pembe zote za ulimwengu. Waislamu wanaonekana ni dhaifu, Waislamu wanaonekana ni watu duni, watu wanyonge. Ni kwa sababu gani? Haya ni maneno yalisemwa karne zilizopita na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Ni kwa sababu tuliamua kutafuta izza na nguvu kwa kupitia kinyume na Uislamu aliotuletea Allah, ambao alitupa nguvu kwa kupitia Uislamu huo. Ndio maana leo tumedhalilika, leo tumekuwa ni wanyonge sisi Waislamu. Haya maneno ni sahihi, kayapokea Imamu al-Hakim, utayapata kwa nambari 207. Sheikh Albani ameyasahihisha fi silsilati sahiha, utayapata kwenye kitabu hicho cha kwanza ukurasa 117. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, mukhalafatul mushrikina, kwenda kinyume na washirikina, kuwakhalifu mashirikina, minal wajibati al-idhami, ni miongoni mwa mambo ya lazima yaliyokuwa ni muhimu na makubwa ala ahli lislam, juu ya sisi watu wa Kiislamu. Kwenda kinyume na wasiokuwa Waislamu, kwenda kinyume na wale ambao ni washirikina, sisi Waislamu ni miongoni mwa mambo ambayo ya lazima tunatakiwa tuyafanye katika upande wa dini yetu ilivyotuamrisha. Ghafala anha kathirun min almuslimin, lakini jambo hili la kwenda kinyume leo na washirikina na makafiri wameghafilika na kujisahau wengi miongoni mwa sisi Waislamu. Hina futinu biadati lkufari, wakati walipofitinishwa na kupewa mitihani kwa kupitia na desturi na mila za wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri. Almukhalafati lilislami, ada na mila ambazo kwamba zinakwenda kinyume na Uislamu kabisa. Fajarrahum dhalika, likawapelekea jambo hilo Waislamu ila taklidihim fi ba'dhi aqaidihim alkufriya, likawapelekea katika kuwaiga na kuwafuata katika baadhi ya imani zao ambazo kwamba ni za kikafiri, wa akhlaqihim daniya, na tabia ambazo kwamba zilizokuwa chafu na mbovu, wa a'yadihim, na kusherekea idi zao, wa ihtifalatihim allati hiya min dinihim, na kufanya sherehe ambazo kwamba zinahusiana na dini yao. Hili jambo leo lipo kwa mapana na marefu. Waislamu walipokwenda kughafilika na kusahau ya kwamba tunatakiwa tuwe kinyume na washirikina, tuwe kinyume na makafiri, imepelekea mpaka leo Waislamu kwenda kusherekea sikukuu zao. Imewapelekea leo Waislamu kwenda kuwaiga mambo yao, kwenda kuiga zile ada zao ambazo wanazozifanya wasiokuwa Waislamu. Mbele yetu hapa kuna siku kuu ambayo kwamba inaitwa Valentine Day, na huenda kuna baadhi ya Waislamu tayari wamekwisha kujiandaa kuisherekea siku hiyo ambayo inaitwa siku kuu ya wapendanao, lakini mi mara nyingi naiita ni siku kuu ya wazinifu. Hao baadhi ambao kwamba wasiokuwa Waislamu pia wanaisherekea, lakini asili ya sikukuu hiyo wala hawaijui. Na sisi ambao tunawaiga Waislamu wale wenye kusherekea idi hiyo, hata sisi pia hatujui baadhi yetu historia ya siku hii. Ningependa nitoe historia fupi tu. Ziko historia nyingi, lakini nitachukua historia moja. Valentine Day ilikuja ikawekwa ni siku, lakini Valentine maana yake ni jina la mtu, na mtu huyu alikuwa ni padri. Huyu mtu huyu alikuwa ni padri kutoka sehemu ya Rome, Italy. Utawala wakati huo kulikuwa na mfalme. Huyo mfalme alitengeneza jeshi lake la kuongeza wigo na kuongeza nchi yake ili iweze kuwa kubwa, ambayo ni Italy. Akaona ya kwamba wale ambao wanaweza kumsaidia yeye Na kuifanya ile nchi iweze kuwa kubwa na pana yenye nguvu, basi ni vijana ambao kwamba hawajaoa, hawana wake. Ikawa kwenye nchi yake vijana wanakatazwa kuoa, wanatakiwa watumikie jeshi la nchi ile. Lengo ni kwa ajili ya kupanua wigo, lengo ni kwa ajili ya Rome, yani Italy iweze kuwa kubwa na yenye nguvu. Na hayo ndio yaliokuwa sasa ni maisha. Vijana hawaruhusiki kwao kuoa, ni haramu. Sasa vijana wakaanza kutengeneza mipango ya kando, hawaonyeshi kwa yule mfalme, lakini wanajificha, wana vimada pembeni, kwa sababu mfalme hataki, na akisikia umelifanya hilo, we ni kumalizwa. Sasa huyu padri ambaye anaitwa Valentine alipoliona hili jambo, yeye hakulifurahia, akaamua kupigana na jambo hili. Ikawa anawaozesha vijana kwa siri, waache kuzini, waache kutembea na vimada. Yule mfalme akasikia, akapata habari ya kwamba kumbe padri Valentine yeye anakwenda kinyume na amri yangu mimi mfalme wake Rome, Italy. Akaamua kumshika na kumtia ndani ya prison, akamtia jela, ili mradi utawala wake uendelee na kanuni na sheria ile ile. Yule bwana alifungwa kule. Baada ya kufungwa alikaa muda mrefu na akapoteza maisha. Hizo zilikuwa ni karne tatu wakati huo. Valentine ilikuja baada ya karne tatu kupitia mwaka huu wa Kiyahudi, si wa Kiislamu. Wakati alipokufa yule, wakaja viongozi wengine. Wale viongozi wengine wakaamua kuiweka hii siku ni siku ya kusherekea. Kwa sababu gani? Ya yule padre ambaye aliyekufa Valentine, ya kwamba alikuwa anapigania watu waache kuzini, watu waoane. Na hiyo hali ikaanzia pale Italy ya kusherekea siku hiyo, ikaenda nchi jirani, nchi jirani, mpaka leo imekuwa ni ulimwengu mzima watu wanasherekea siku ya Valentine. Na siku hiyo ya Valentine watu huwa wanavaa mavazi mekundu, na zawadi ya huo utakalompelekea yule mpenzi wako unayezini naye yatakiwa liwe jeua, yani ua jekundu, lisiwe jeupe. Ushawahi kumuona mtu we siku ya Valentine Day anapelekewa ua jeupe? Hakuna, ni ua jekundu. Sasa hapa kuna mambo mawili tuyaangalieni. Kwa upande wa ndugu zetu wa damu, si ndugu zetu kiimani, wa Kristo. Jambo la kwanza, hawakutakiwa kusherehekea ile siku. Walikuwa wanatakiwa wayaunge mkono maneno ya Valentine. Maneno gani? Ya kuwazuia vijana wasizini, vijana waowe. Mwanaelewa Kiswahili? Lakini hapa sio siku ya sherehe ile, ni siku ambayo walikuwa wanatakiwa wamuunge mkono huyu bwana Valentine ambaye ni padri, na wao wasimame kwenye msimamo, vijana waache kuzini, waoane. Lakini leo ni kinyume. Ndugu zetu kidamu huwa wanapanga nyumba, wanaishi kama mke na mume, lakini hawajaoana. Watazaa, watajukuu, baada ya hapo kisha ndio unasikia wanaoana. Yaani miaka yote walikuwa wakizini, wakizini, wakizini mpaka washazeeka, jongoo tena alipandi mtungi, wanakwenda kuoana. Je, ni sahihi kweli? Hii sio sahihi. Kwenye zile amri zao walizopewa Kuna amri moja yasema usizini. Sasa unapokaa na mwanamke kinyumba, yule mwanamke unazini naye ama unafanya naye nini? Kusherekea, wayafanyie kazi maneno ya Valentine. Lakini pili ni sisi Waislamu, jambo hili la tuhusu vipi? Mpaka na wewe ukavae mavazi mekundu, ukachukue ua jekundu, hata kama ni mke wako wampelekea, wamwambia leo ni siku ya Valentine. Au kuna wengine wanatoana outing siku kama ya leo, nani itakuwa tarehe 14, maana huwa inakuwa kila mwezi wa pili tarehe 14. Watu wamekorofishana, wametengana, siku ya Valentine ndio wanasababisha wanarudiana kwa maua mekundu. Ni siku ya wapendanao. Pelekwa hoteli ya nguvu pale ikatumike kama 10,000, wanasherehekea kisha wanarudi nyumbani. Huu ni upuzi mtupu. Wewe Muislamu ya kuhusu vipi hiyo? Lakini tatu, Valentine Day. Je, ni sikukuu ambayo inapatikaniwa ndani ya Biblia? Hakuna. Nenda Biblia nzima, hakuna Valentine Day. Kwa maana hiyo wanasherehekea sikukuu iliyopangwa na watu, sio iliyopangwa na Mungu. Sasa sisi Waislamu tuingilia wapi hapa? Ni kwa sababu tumeghafilika, ni kwa sababu tumejisahau kwamba tunatakiwa tuende kinyume na washirikina na Mayahudi na Manasara. Ikafikia leo na sisi tumeyavalia njuga, watoto wetu wameingia ndani, wazazi wenyewe usiulize. Kwa sababu gani? Usitegemee kupata kivuli kilichonyooka kwenye mti uliopinda. Ikiwa baba mbovu, mama mbovu, we mtoto ndiyo kivuli, utanyooka vipi? Hata siku moja, haiwezekani. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, falmushabahatu, kujifananisha, walmushakalatu, na kukopi ama kuiga, fil umuri dhahira, katika mambo ya dhahiri, tukawaiga wasiokuwa Waislamu, tujibu mushabahatan wa mushakalatan fil umuri albatina, yanalazimisha kuiga huko na huko kukopi na kufuata yao yawe yatapatikana ndani ya nyoyo zetu, ndani ya vifua vyetu, ala wajhi almusaraqati watadriji alkhafi, kupitia njia ya kuiga kwa kufanya wizi na kuchukua kwa nguvu mambo yasiyotuhusu sisi Waislamu. Ni kweli maneno anayosema Ibn Taymiyyah, sisi ni wezi, sisi ni waibaji, tumekwenda kuiba mambo yasiyotuhusu tukayatia kwenye majumba yetu. Leo ikifika siku ya Christmas, muangalie Muislamu anahangaika, anateseka, kuna Christmas, ama sivyo? Ikifika siku ya Pasaka, Waislamu wanahangaika. Hii yote ni kwa sababu tumeghafilika, na mbaya zaidi, wala hatutaki kuisoma dini kabisa. Wamkuta mtu ni Muislamu, yusamma Isa wa yusamma Muhammad wa yusamma fulanun wa fulan, lakini wallahi Uislamu hana kabisa katika maisha yake. Ukimwangalia jinsi alivyo na asiyokuwa Muislamu, wala hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Ameiga na kufuata kila kisichomuhusu ambacho ni cha mtu ambaye si Muislamu. Na ndio maana kuna watu ambao wenye hikma na busara wanasema, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Sasa leo sisi badala ya kwenda kuwaiga watu wema, masahaba ridwanullahi alaihim, Na wale atabiina wa tabi'i tabi'in. Lakini leo tunakwenda kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Leo mfumo ambao upo ndani ya nyumba zetu ni ukafiri, ni ushirikina, ni uyahudi, ni unasara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.